Mambo huwa ibra kwa watu wenye kuwa na akili. Ulul albab, al-albab manake ashabu dhawil uqul, watu wenye akili, wenye kutumia akili na kutafakari katika mambo, ndio watapata ufahamu na ibra katika yanotokezea. Kwa hivyo mtu ajitizame kwamba pale linapotokezea jambo anakaa akataaqal, na akili ndiyo manatu taklif, akili ndiyo manatu taklif, ndiyo maudhi'u taklif. Mwenyezi Mungu taklifi zetu, amri zake ameziweka katika usalama wa akili zetu. Asiyekuwa na akili rufia alqalamu, kwa sababu hana akili, kwa sababu hana ile manat ya taklif. Hata watu waovu watakapoingia motoni, naudhu billahi min dhalik, wataambiwa kwa nini mmeingia motoni? Watasemaje? Qalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna bi ashabi sayyid, tusingekuwa watu wa motoni ingekuwa tulisikiliza vizuri na naqil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuenende katika kuelewa kwamba ala ibra maana yake ni hiyo. Sasa tuje, je, tunapata ibra? Ikiwa ibra ndiyo hiyo, tumepata ibra katika haya maradhi? Haya maradhi ni maradhi kama maradhi mengine. Yamekuja maradhi makubwa makubwa, yametikisa ima fard, mtu mmoja mmoja, au mujtama, au usra, ama familia, ama nchi, ama dola mbalimbali. Na watu wanahangaika kutafuta dawa, kutafuta chanjo mpaka leo. Kwa nini haya ya corona yamekuwa na athari kubwa sana na yamekuwa yametutikisa sana? Kwa nini? Hapa ndo panataka ibra. Je, maradhi haya ni kwa sababu ya kule kuenea kwake kwa kasi kubwa? Ni maradhi haya yametutikisa sana kwa sababu yanampata kila mtu, aliye msafi, aliye mchafu, aliye tajiri, aliye maskini, mwenye uwezo, asiyekuwa na uwezo, mwenye kujali afya sana na asiyejali afya sana. Sote tumeathirika katika hiyo. Au ni kwa sababu yametoka kwenye mataifa makubwa mpaka na sisi tumeyapata? Ni kwa sababu maradhi haya hayajaja kutikisa mtu mmoja mmoja tu, yametikisa madola, yametikisa imani za watu, yametikisa uchumi wa kila nchi, yametikisa uchumi wa mtu mmoja mmoja, yamesababisha maelfu na mamilioni kukosa kazi kwa sababu ya viwanda na biashara kufungwa. Watu wamekufa katika hali ya ajabu ajabu, mpaka taratibu za kawaida za kumzika mtu wako hazikuwezekana. Kuna wengine watu wao wamezikwa hawakuwaona. Manake haya mambo yametikisa mpaka imani yake mtu. Kuna watu kadhaa mgonjwa anakuja kuchukuliwa nyumbani, ndo wanaambizana jamani tusameheane, na wallahi ni tusameheane, hawakumuona tena. Mwanzo namna ilivyokuwa mambo makali sana, mtu akichukuliwa anakwenda kuzikwa namna wanakujua wao na wanakukujua wao. Mambo yalipokuwa kidogo yanabadilika badilika, ikawa angalau unamuona kwa mbali mtu wako. Tumekosa kukosha watu wetu, tumekosa kuswalia watu wetu. Ndio maana haya yametikisa imani zetu. Watu wameacha kwenda hospitali katika kipindi hiki kwa sababu ya kuogopa kukutwa na haya. Kwa hivyo watu wamepata maradhi mengine zaidi kwa sababu ya kuogopa kupatwa na maradhi haya, kukosa fursa kadhaa ambazo wangezipata. Kwa hivyo haya ndiyo maana yametutikisa zaidi. Lakini hayajatikisa hivyo tu, yametikisa mpaka fikhi ya kiibada.
Yametikisa mpaka fiqhi ya ibadati. Mmeona taratibu za kuswali misikitini zilivyobadilika, namna ambayo watu wamekuwa mufti, kila mtu amekuwa mufti katika kipindi hiki. Kwa hivyo tukipata ibra ya mambo haya, tutizame mambo mawili matatu ili kuweza kumalizia muda huo. Kwanza, durus na ibara ambazo tumezipata, jambo moja kubwa la kushukuru, kwa sababu maradhi haya yamesababisha kutikisa imani na hatimaye kutikisa misingi ya ibada zetu. Yamewafanya Waislamu wajue kitu kimoja maarufu sana, muhimu sana, ambacho kinaitwa fiqhu an-nawazil katika shariatul Islam. Fiqhu an-nawazil au fiqhu al-waqi' au fiqhu al-maqasid au fiqhu al-awlawiyat. Haya mambo haya, hili ni aina fulani ya faru katika fiqhi wal fatawa al-islamia ambayo yanazungumza masala ya mutajaddidati, mambo mapya mapya yanayozuka na sheria inasemaje katika mambo yale kwa wakati ule. Vitabu vimefunguliwa, mitandao imesomwa, mashekhe wamesimama kwa kadhia kadhaa kwamba mnaweza kuswali ikiwa mmeachana, mnaweza kuswali ikiwa umevaa barakoa, unaweza kuswali nyumbani usije msikitini. Haya yote yametokamana na kwa sababu tumepata ibra ya haya maradhi, yamezuia fiqhi ya kawaida katika ulimwengu. Sasa tunaendaje katika kufanya hizi ibada? Na matokeo yake alhamdulillah yamejulikana yaliyojulikana na yameachwa yaliyoachwa, lakini tunaishia hapo, tunaishia hapo. Hiyo ndio ibra. Jengine ni tawakkulu ala Allah, limetufundisha na kuturudisha kwenye mstari wengi wetu kwamba mahma yakun, namna yoyote itakayokuwa, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Chochote kinachotokezea rudi kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiyo anayekadiria almaqadir. Chochote huwezi kupatwa na jambo. Wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Imeturudisha kuona jamani, musitetemeke, musitetereke. Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria haya, ndiyo aliyoleta haya na mengine. Tumrudie yeye, tumwambie haya hatuyawezi, khafif anna au isrif anna. Mkaona watu wameshughulika na dua sana kipindi hiki, bismillahi alladhi la yadhurru imekuwa haiwatoki watu vinywani, Allahumma hadina fi man hadaita imesomwa mpaka sasa imeachwa. Kwa sababu gani? Watu wamepata nafasi ya kwamba aliyeleta maradhi haya ni Allah na wakuyaondosha haya ni Allah.